Nakutumaini wewe ndiye mwamba wa maisha yangu, nakutumaini wewe ndiye mwamba wa maisha yangu, nakutumaini.
Kwa mwanamke ambaye hajaolewa, yale maisha uliyoyaishi hapa katikati au maisha unayoyaishi ndio yanaweza kuwa sababu ya wewe kushindwa kuingia kwenye nini? Kwenye ndoa. Kwa kifupi, kwa maana nyingine kwamba tunazungumzia maisha. Yaani tangu umejitambua kwamba mimi ni msichana, tangu umejitambua kwamba mimi ni nani? Mimi ni binti. Hapa katikati ni maisha gani ambayo umeyaishi hapa katikati? Yale maisha uliyoyaishi ndio yanaweza kaamua kwamba wewe uolewe au usiolewe. Kwa lugha nyepesi, nikirudi kwa binti ambaye bado hajaolewa, bado nafikiri kwamba yeye wakati wa kuolewa bado, ni lazima uwe na uwezo wa kuwa na muda wa kufikiria vitu kama hivi. Yaani vile unavyoishi leo ndiko kunaweza ukaamua ukachukua muda mrefu kuolewa au ukawahi kuolewa au usiolewe kabisa. Kwa ni lazima uvizingatie hivi vitu. Unaishi vipi hapa katikati? Unapokuwa ni msichana una miaka 15, 16, unaishi vipi? Wanaokutazama wanakutazama vipi? Kuna mtu mmoja nishawahi kumwambia kitu kimoja kwamba unajua ukiwa msichana, yani hakuna kitu kizuri tena. Nikasema kwamba hakuna mtu ambaye ana mtihani mkubwa kwenye maisha ya swala la kuelekea kwenye ndoa kama mwanamke. Ni mtu mmoja ambaye ana mtihani mmoja mkubwa sana, kwa sababu unaweza ukawa unaishi na watu pengine kama kwa bahati mbaya sana unadharau, sawa? Unaweza ukawa unaishi na watu unawadharau, unawaletea viburi, unawaletea jeuri za kila aina. Kumbe katika hao watu wanaokuzunguka ndio katikati ya hao watu kuna mume wako. Unaona? Na kama katikati ya hao watu unaowaletea jeuri, au pengine wewe kwenye akili yako hujazania kwamba anaweza kawa, kwa sababu kila mtu huwa anakuwa na matarajio fulani kwamba katika level zangu namtaka mtu aina hii. Kwa sababu tusiende huko mbali sana. Sasa katika wale nao watu unaowadharau, inawezekana katika hao ndo mmoja wapo ndo mtu wa nafasi yako, ndo mume wako. Sasa je, kama hawa watu huyu mtu ulishindwa kuishi nao vizuri, hawa watu ulishindwa kuishi nao vizuri, wakakutafsiri kwa tafsiri hasi, negative, unafikiri kinachotokea kitu gani? Unaweza kukuta unaishi na watu ambapo katikati ya hao watu kuna mume wako, lakini kwa sababu hilo swala wewe hukulitafuta, hukulitazama, yani hukuona jicho la pili, hukuona jicho la mbali. Katikati ya hao watu unaishi nao pana mume wako, alafu katikati ya hao watu unaoishi nao kama pana mume wako, alafu unaishi nao katika namna ambayo haiwapendezi. Kinachotokea ni kitu gani? Unaweza kukuta Mungu aliachilia neema kwamba mume wako yupo katikati ya hao watu unaoishi nao, lakini wewe ukashindwa kutambua hicho kitu, ukaishi nao ukawadharau, ukafanyia dhihaka, ukafanyia jeuri. Mwisho wa siku una katikati ya wale wanaume, aidha kulikuwa na mume wako, unampoteza. Na unakuta ndio Mungu ambaye Mungu alikuwa amekusudia kwako. Na ukishampoteza huyo mtu, ni gharama tena nyingine. Ni gharama tena nyingine tofauti. Kama unaweza kuja kumpata, unaweza kupata mwanaume ambaye hakuwa sahihi. Na matokeo ya kumpata mwanaume ambaye hakuwa sahihi kuna madhara yake pia. Kuna changamoto zake pia. Kwa kama ni binti bado haujaolewa na unatarajia kuingia kwenye ndoa, ni lazima uanze kujenga msingi sasa hivi. Kama na miaka 15, 16, ni majira kutengeneza msingi. Sio majira ya kutengeneza msingi kwamba wewe ni mjanja. Yaani sio wakati una miaka 16, 17, 18, si kwamba ndio wakati wa kujionyesha kwa watu kwamba sasa na mimi niko duniani, au mimi fashion nazijua kwa kiasi gani, au mimi ni mjanja kiasi gani. Sio kwa wakati huu. Yale maisha unayoishi leo kama binti yanaweza kukugharimu. Unaweza kuwa unafanya vitu wewe unafikiri kwa watu haujitengenezei kwamba wewe ni dhaifu. Sawa? Yaani unapofanya vitu, yani ni kama vile kile unachokifanya unataka wale watakao kutazama waone kwamba kutafsiri kwamba wewe si dhaifu.
Lakini hicho kitu sio kwamba hicho kitu unachokifanya kwa wakati huo ukiwa katika umri huo, kuna watu kitawasukuma mbali, kuna watu pia kitawasogeza. Sasa itategemea wewe katika maisha yako unataka nini. Unaweza ukawasogeza watu ambao ni wabaya kwa upande wako, afu mwisho wa siku ukaja kuingia kwa watu ambao ni wabaya, ukaishia kuumia na kuwalaumu watu kwamba wanaume ni wabaya. Kwa kile unachokifanya leo, kile unachokisadifu leo, kile unachokiishi leo, the way jinsi unavyoishi leo hii, ndo unaweza ukaamua kwenye maisha yako kwamba nataka ndoa yangu iwe ya namna gani. Vile unavyoishi leo hii unaweza wewe, yani wewe mwenyewe vile unavyoishi, kama ni binti una miaka 18, 17, whatever, kwenye umri hapa katikati ambapo ni hatua ambayo unatakiwa ujichanganue kuelekea maisha yako ya pili. Vile unavyoishi kwa kipindi hicho unaweza yani yale maisha unayoishi ndio yanaweza kaamua ni mwanaume gani awe mbele yako, ni mwanaume gani anaweza kukusogelea. Yale maisha unayoishi leo hii. Kwa ukiwa ni msichana ni lazima uchague maisha. Ni maisha gani kwenye maisha yako unataka kuyaishi? Ni maisha gani unataka kufanya? Kuyaishi. Huwezi ukaishi maisha ya ukorofi utegemea utakuja kupata mwanaume mstaarabu. Hakuna kitu kama hicho. Hakuna kitu kama hicho. Huwezi ukaishi maisha ya ukorofi, maisha ya uhuni, utegemea kwamba utakuja kumpata mwanaume ambaye ametulia. Hicho kitu hakipo, hakiwezekani. Kwa sababu inawezekana hata huyo unayesema kwamba unataka aliyetulia, naye atafuta aliyetulia. Sasa wewe umetulia? Maana ya mambo yanategemeana. Kwa ukiwa ni msichana bado upo kwenye hatua ambayo inawezekana bado hujafikia kwenye hatua ya kufikiria kwamba unatakiwa kuolewa. Lakini hichi ndicho kipindi ambacho unatakiwa kujitengeneza kupita level zote. Una miaka 14, 15, 16, 17, 18 mpaka 22, sijui 20 ngapi, hapa katikati hujaolewa. Hapa ndipo pa kutengeneza msingi kama ni mwanamke ambaye hujaolewa. Hapa ndipo kipindi ambacho unatakiwa uamue maisha. Kama unataka uamue kwamba maisha yangu mimi nitaishi katika maisha ya usela miaka yangu yote, hapo ndio unatakiwa uamue. Kama unataka kuishi maisha ya utulivu, maisha mazuri, maisha masafi, hapa hicho ndio kipindi cha kuamua, kwa sababu katika hicho kipindi kuna watu wanakutazama. Sisi wanaume huwa tunatazama. Yaani unaweza kuwa unaishi na mtu kila siku, kumbe ndio mume wako bana. Kumbe ndio mume wako. Sema kinachotusumbua wanawake ni kunia makubwa. Yaani mtu una nia makubwa ambayo yako nje ya uwezo wako. Na kunia makubwa ndio kunaweza kutengeneza madhara mengine sasa, kwa sababu umenia makubwa, kile kilichokuwa sahihi kwako kikaja, ukaona kama vile hichi kitu hakifai. Sasa ukishakiona kitu, kwa sababu ushania makubwa, kile kilichokuja ambacho kiko nje ya kile ulichonia, unaweza kuona kama vile hakifai, unakifanya nini? Unakipiga chini. Ukikipiga chini inakuja tena kugharimu. Kwa tafsiri nyepesi ni kwamba mwanamke unatakiwa ujifunze. Kwanza, cha kwanza kabisa, mwanamke unatakiwa kwenye akili yako, si mbaya kuwa kwamba anahitaji mwanamume wa aina fulani, si mbaya. Lakini cha kwanza jifunze kumwomba Mungu. Kama unamhitaji mwanaume wa status fulani ambazo umezitengeneza kwenye akili yako, basi jifunze kumwomba Mungu akufanikishe katika hilo. Lakini pia usinie makuu kupita kiasi. Lakini pia muombe Mungu akufungue macho, mtu atakayekuja kuwa sahihi kwako ikawa ni rahisi wewe kutambua. Kwa sababu pia anaweza akaja mtu sahihi kwako pia ukampiga chini. Alafu baada ya kumpiga chini huyo mtu inakuja tena ugharimu. Kwa ni lazima kama ni mwanamke hujaolewa, kipindi ambacho una miaka 15, 16, 17, 18 ndicho kipindi cha kujitengeneza. Kama ni mwanamke mstaarabu, ndio kipindi cha kuonesha kwamba wewe ni mstaarabu, ndio kipindi cha kuonesha kwamba wewe ni mtiifu. Sio mtiifu kuonesha mtiifu kwa watu wa nje. Msingi, yani ndio kipindi cha yani kwa kifupi ndio kipindi cha kuamua maisha. Mimi nataka niishi maisha aina fulani. Nataka niishi katika maisha ya kumpendeza Mungu katika namna hii, katika namna hii, katika namna hii. Kwa kupitia vile ulivyoamua, walio sahihi, walio wa kwako atakuja kwenye nafasi hiyo uliopo. Mimi kwenye maisha yangu nataka niishi labda kama mwimbaji. Sio maana? Amua kuishi katika kipindi hicho. Wa kwako, yani yule Mungu aliyemkusudia kwenye nafasi uliopo atakuja. Tena kwa majira ambayo hata pengine hujategemea. Lakini ukitengeneza maisha ya ukorofi leo hii, ukitengeneza maisha ya kuishi kuonesha kwa watu kwamba wewe ni mjanja unaijua dunia, ukitengeneza maisha ya kuishi kwamba katika umri huo wewe ndio unawajua wanaume sasa katika level zote, kuna mazingira itakuja ugharimu. Ni kweli wewe utajiona mjanja, ila kuna mazingira itafanya nini? Itakugharimu. Ombi langu kwako wewe binti ambaye bado Upo kwenye kipindi cha umri mdogo, inawezekana hata hujafikiria ndoa au umeshaanza kufikiria, basi ni vema ukajitahidi ukajitengeneza kwa kipindi hicho, kwa sababu katika kipindi chote tunachoishi kuna watu wanakutazama.